Vipi mwana michezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu nitakupa zile za barani Ulaya, na kubwa kwa siku hii ya leo inahusu Manchester City ambao hawa jana wametoa ubingwa wa EPL baada ya kuifunga Aston Villa mabao 3-2 wakimaliza ligi wakiwa na jumla ya pointi 93. Vivyo hivyo kwa AC Milan ambao wao wametoa ubingwa wa Italia Scudetto baada ya kuifunga Sassuolo mabao 3-0. Na tukumbuke kwamba ubingwa huu wa AC Milan ni kwa mara ya kwanza tangu mara ya mwisho watwae 2011. Kwa hiyo hongera kwa Manchester City pamoja na AC Milan. Lakini tukienda kwenye tetesi za usajili barani Ulaya, kubwa kwa siku ya leo inawahusu AC Milan ambao jana wametoa ubingwa wao. Wanatarajiwa kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ubelgiji pamoja na aliyekuwa mchezaji wa Liverpool Divock Origi ambaye jana aliagwa na mashabiki wa Liverpool pamoja na wachezaji wenzake, na inatajwa kwamba wiki ijayo atakamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wa kuichezea klabu hiyo. Divock Origi amejiunga Liverpool tangu mwaka 2014 akitokea klabu ya Lille na ameshinda jumla ya mataji 6 ikiwemo EPL 1, UEFA Champions League 1 pamoja na FIFA Club World Cup. Lakini tukiachana na Divock Origi, Manuel Neuer yeye kipa wa timu ya taifa ya Ujerumani pamoja na klabu ya Bayern Munich ameongeza mkataba wa kuidakia klabu hiyo mpaka Juni mwaka 2024. Lakini pia Boubacar Kamara, kiungo wa Kifaransa, kiungo mzuiaji wa Kifaransa huyu amesaini mkataba wa kuchezea Aston Villa mpaka mwaka 2027. Lakini la mwisho kwa siku ya leo, kinda ambaye alikuwa anachezea klabu ya Fulham Fabio Carvalho amesaini mkataba wa kuchezea Liverpool mpaka mwaka 2027. Na mpendwa mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!